Naam, karibu tena mtazamaji. Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na mkurugenzi wa DCI Mohammed Amin walifika mahakamani kuhusu kesi ya vijana watatu waliotoweka mwezi wa Juni. Ushahidi unaodaiwa kuwasilishwa mahakamani unaonyesha kwamba Michael Oloo, mmoja wa watatu hao, alitekwa nyara kutoka kinyozi kimoja eneo la Umoja na watu ambao waliojitambulisha kama maafisa wa polisi kabla ya kumfunga pingu na kumwingiza kwenye gari. Familia za Macmillan Kiarie Mugo, Evans Omondi na Michael Oloo zinadai wapendwa wao walikamatwa na watu ambao waliokuwa hawajavalia sare za polisi wakitumia magari yasiyo na namba za usajili. Inspekta Jenerali wa Polisi Kanja na mkuu wa DCI Amin wamepinga kuwasilishwa kwa video ya CCTV inayodaiwa kunasa tukio la kutekwa kwao. Jaji Alexander Muteti anatarajiwa kutoa uamuzi Alhamisi wiki hii kuhusu iwapo video hiyo itawasilishwa mahakamani kama mashahidi watatu wanaodaiwa kushuhudia tukio wataitwa kutoa ushahidi.
Anasema alivurutwa nje na watu watatu walimvuta nje, watu watatu wakamweka kwa gari ya black.
Watu wangapi? Aha. Waliweza kuchukua CCTV?
Polisi waliniambia walichukua CCTV.
Walichukua CCTV. Asante.
The CCTV footage, other than the testimony of the respondents, no basis has been laid for the request for that footage. My Lord, it is my sincere request that you disallow that application and you enable the respondents to continue with their response to this important application. And thereafter, my Lord, you can retire to make up your mind as to whether or not to grant the orders that are sought in the chamber summons that are before you.
Of CCTVs has been addressed in both affidavits, theirs and ours. And we do believe that the court should see this video or videos which our clients have referenced in all their affidavits.